Ambaye anasikia sauti yangu mchana wa leo, nikianza na mimi mwenyewe. We need you, Spirit of the Living God. Sio kwa nguvu wala kwa uweza, bali ni kwa Roho wako. E Mungu, tusaidie, turehemu, tutie nguvu, tuwezeshe katika jina la Yesu. Ninaomba ukatusaidie kwenye ndoa zetu, kwenye biashara zetu, kwenye mahusiano yetu, kwenye utumishi wetu, kwenye kila jambo utakalotuongoza kufanya. Mungu, katupe nguvu za kimwili na za kiroho ili tukaweze kuyatimiza makusudi yako juu ya maisha yetu. Ninaomba kwa ajili ya kila mama na kila baba, kwa ajili ya kila binti na kila kijana, kwa ajili ya kila mtoto wa kike na wa kiume. Ninaomba kwa ajili ya jumuiya yetu ya Watanzania katika jina la Yesu wa Columbus, Ohio. Naomba kwa ajili ya jumuiya yetu Bwana ya Afrika Mashariki na Kati katika jina la Yesu na mataifa mengine yote. Mungu, tunaomba revival kwenye mji wetu wa Columbus. Tunaomba revival kwenye nchi hii ya Marekani. Tunaomba revival dunia nzima Bwana. Jina la Yesu likainuliwe, watu wakamjue Yesu, wakapate kuokoka, ili haya yote tunayoyafanya tukiwa hapa duniani yakaweze kuleta utukufu kwako, e Mungu mkuu. Tunakubariki na kukutukuza, tunakurudishia sifa, ukuu, mamlaka na uweza, kwa sababu wewe Mungu unastahili. Jina lako libarikiwe, jina lako lipewe sifa, jina lako lihimidiwe. Roho Mtakatifu, tembea kwenye kila nafsi. Wewe ni mwalimu mkuu, kafundishe tena upya, kareveal kwa upya, kaongoze watu wako. Ni katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Barikiwa watumishi wa Mungu.
Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ujumbe wa leo, Jumapili ya kwanza ya mwaka 2020 tuliopata kupitia mtumishi wake Dada Mary Stella Kajuna. Mungu akubariki. Basi tunapoingia katika kupokea ujumbe na vile vile wa matoleo yetu ya leo, ningependa kuwakaribisha Praise and Worship.
Amen. Hallelujah. Katikati
Hapa tunaendelea kukutukuza e Mungu mkuu, wewe ambaye hakuna kama wewe. Umetenda mema, umetenda makuu, umetulinda, umetutunza. Mwaka uliopita ni watu wengi wamekufa, ni watu wengi walipata ajali wakapoteza viungo vya miili yao, ni watu wengi walipoteza wapendwa wao, lakini Mungu, kwa sisi imekupendeza tuwe mahali hapa siku ya leo. Wale ambao wako kwenye mitandao wakishiriki ibada hii na sisi ambao tuko mahali hapa physically, Mungu tunakurudishia sifa, ukuu, mamlaka na uweza pamoja na shukurani. Hatuna cha kukutolea Mungu kitakachoweza kulingana na wema wako juu ya maisha yetu. Hatuna cha kukutolea Mungu, bali mioyo yetu tunajitoa kwako Yehova. Katusaidie Bwana, tukakuishie wewe. Pamoja na hayo Mungu, nakushukuru kwa ajili ya kila sadaka ambayo imetolewa kwenye madhabahu hii Bwana, kwa njia yoyote ile. Ninaomba kwa ajili ya kila ndugu ambaye amejitoa kutoka mfukoni mwake, ametoa pesa, yule ambaye ametoa muda wake, yule ambaye ametoa ushirikiano kwa namna moja ama nyingine, ili Bwana huduma yako ikaweze kufanyika mahali hapa. Baba, tunaomba baraka zako juu ya watumishi wako, usiwapungukie e Mungu mkuu. Kutana na haja zao sawasawa na mapenzi yako juu ya maisha yao. Bariki vikapu vyao vya unga, bariki chupa zao za mafuta, bariki ndoa zao, bariki familia zao, bariki biashara zao, bariki Bwana kuingia kwao na kutoka kwao, bariki Bwana kila wanapoweka mikono yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Mungu, zaidi sana ukamvute kila mmoja zaidi karibu na wewe, ili siku ile utakaporudi kuchukua kanisa lako asiwepo hata mmoja Bwana ambaye atabaki nyuma, katika jina la Yesu. Shughulika Bwana na mambo yao, shughulika na biashara zao, shughulika Bwana na familia zao, weka amani kwenye ndoa zao, weka amani kwenye familia zao, washindie Bwana, watie nguvu za kimwili na za kiroho Bwana, ukapigane vita vyao. Na kubariki Mungu na kukutukuza kwa ajili ya watumishi wako ambao wanajitoa kila Jumapili kufanya huduma hii Bwana. Ninaomba usiwasahau, ninaomba usiwapungukie e Mungu. Kutana nao sawasawa na haja za mioyo yao, hata katika mwaka huu wa 2021 Yehova ukawakumbuke, zidi kuwapaka mafuta, zidi kuwapa mafunuo, ili wakaweze kukutumikia sawasawa na mapenzi yako. Ukawaongoze Bwana, ukawarehemu pale walipokukosea, ukawategemeza na kuwasimamisha, watangulie na kuwaongoza Bwana, washindie vita vyao vya kiroho na hata vya kimwili, katika jina la Yesu. Baba, tunakurudishia sifa, ukuu, mamlaka na uweza. Tunaomba kwa ajili ya kila mtu ambaye hawezi kwenye community yetu hapa Columbus. Tunauliza uponyaji Bwana. Kuna watu wameugua corona, tunauliza uponyaji juu yao, tukiamuru corona kuachilia watu wako katika jina la Yesu, na magonjwa mengine yote ya aina mbalimbali. Ulisema tutaweka mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa watapona. Kwa imani tunaweka mikono yetu juu ya ndugu zetu ambao wanaumwa, tukituma uponyaji kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakushukuru Mungu, tunakubariki, tunakutukuza, tunakurudishia sifa, ukuu, mamlaka na uweza. Tunapoenda kuondoka mahali hapa Bwana, hatuondoki kwenye uwepo wako, tunaondoka mahali hapa, lakini uwepo wako ukaendelee kuwa nasi. Roho wako Mtakatifu akaende nasi, akaseme nasi, akatuongoze, akatutangulie, akatufundishe, akatukumbushe, akatuimarishe katika kila jambo. Ni katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunaomba na kushukuru. Amen. Amen.
Amen. Tunamshukuru Mungu tena kwa ibada hii. Basi matangazo mafupi. Ijumaa ijayo tutakuwa kama kawaida, tutakuwa na Bible study, tutatangaziwa mitandaoni. Muda ni saa 1 kamili, itakuwa kwenye conference hall, lakini matangazo zaidi yatatoka. Kwa hiyo tujitayarishe kwa Bible study Ijumaa ijayo. Tutakuwa na kama kawaida leo tutakuwa na programu ya watoto kuanzia saa 9 kamili. Tafadhali kama ungependa mtoto wako ashiriki, ungeweza kuwasiliana na kiongozi wote wa ibada ya Kiswahili au mtu yote wa ibada ya Kiswahili, na atakuconnect na waandaaji wa kipindi hichi. Karibuni tena Jumapili ijayo saa 7 kamili saa za mashariki ya Marekani.
Kwa kuahirisha, tungependa praise and worship. Karibu.